Tuko poa.
Pongezi kwanza kwa harusi.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Neno moja kwa dada yetu Sakina kutokana na hiki ambako amekifanya siku hii ya leo.
Amefanya kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah, alipopunguza Allah amzidishie.
Amin.
Hii ni iftar ambayo imetulia na imeenea. Alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah. Pengine kwenye kitu ambacho amekifanya dada kutokana nao umetoka kuolewa siku za hivi karibuni kwa ajili ya kumshukuru Allah, pengine labda kuna kitu ambacho unakiandaa hapa kati.
Tayari nilifuturisha siku ya saba yangu, watu walikuja walipata riziki. Ikitokea nipata riziki nyingine nitaita tena watu, maana Ramadhani bado.
Okay. Ni kweli Ramadhani bado haijaisha.
Kwa hiyo namshukuru Allah.
Sawa, moja kati ya marafiki zako ambao unatamani wako karibu sana na wewe ni Flora. Urafiki wenu umeanzia vipi?
Mwenzangu Flo, urafiki sasa ushapitiliza, ushakuwa ndugu. Sababu urafiki wa miaka mingi wenyewe, tukikosana tunachambana, tunarudiana, tupo.
Mnagombanaje?
Tunachambana kuna muda. Na wenyewe kwa wenyewe, lakini watu hawajui.
Okay.
Tunaambizanaga ukweli, lakini hatujawahi kununiana kabisa, hatuwezi. Akinipigia simu, wewe Mungu, wewe umenuna, mimi nacheka. Mambo yameenda. Kwa hiyo huyu yani hamna mtu ambaye anatakiwa kuruhusiwa kujua.
Na bila sisi wenyewe kuelewa.
Huo ugomvi haingili mtu.
No? No?
Hata wewe umekaa pembeni hapa hutojua kama hapa tunagombana. Wanagombana hapo lakini hujui.
Okay.
Tukapo tuko kama kawaida. Kwa hiyo huyu ni zaidi ya rafiki, ni ndugu.
Ulianza lini?
Miaka mingi, miaka hii 15, 19 miaka inafika.
Sisi ndio kwanza tunashangaa tunawaona mko karibu sasa hivi.
Hamna wala wewe. Wewe utakuwa hujazaliwa labda.
Yaani mimi wa juzi juzi tu.
Labda utakuwa hujazaliwa. Si urafiki wa miaka mingi sana, siku nyingi mno. Sasa sometimes tunakuwa kila mtu busy na mambo yake, mimi niko busy hivi na yeye yuko busy, kwa hiyo tunajikuta tunakaa tusiwasiliane, lakini bado tuko marafiki.
Sawa sawa. Katika mtu wa kwanza ambaye alivujisha ndoa yako ni yeye. Unalijua hilo?
Haijavuja ndio ishatoka hiyo.
Yeye ndo aliwaonyesha watu kwamba ndugu yangu kaolewa, japokuwa hajachora hina wala piko, ila kaolewa. Ila ni mbea huyu naye.
Unajua kama mwandishi habari?
Najua
Huyu ni mwandishi habari na mambo ya habari anayajua. Kwa hiyo sisi tulisema tuwe wenyewe ndugu, tusialike waandishi habari, kumbe kuna mwandishi habari ndugu yetu pia.
Wa ndani.
Kwa hiyo sasa hapo ndo balaa alipo hapo.
Akatoa vitu vyote.
Mambo yakawaza la tulipanga tufanye kwanza kwa siri, baadaye ndo tutafanya public, tutaita watu, tutafanya sherehe. Basi ndio ikavuja, kila mtu na nyota yake.
Sawa sawa. Lakini Dasiwa, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kusikika mitandaoni ni kuhusiana wewe kuwa na mke mwenzio. Hii imeendelea kuzungumzwa.
Ndugu yangu na mwenyewe.
Nakumbuka wewe ulisema hauna mke mwenzio. Nakumbuka ulikataa na hata mumeo ulimuuliza akakataa. Lakini mambo yamekuwa mengi, wengine wanasema mpaka kanzu ambayo mumeo alivaa ndio kanzu ambayo alienda kuolea mkewe wa kwanza.
Ndio. Ile kazi mwenzangu imetoka Dubai ile pendeza wewe na Dubai.
Wewe sasa.
Sio unaona picha yake kutoka Dubai huko. Maana Dubai watu lazima pale malemba yao ya kupiga picha.
Aliyekuwa wifi yako.
Alivaa lemba lake la picha lile kwenye ule nani ule mdudu wa juu Dubai alikuwa. Angalia posti zake.
Okay. Na ndio nakumbuka
Kwa hiyo alivyokuwa kule Dubai ndio kaja na ile kanzu, mume wangu kampigia simu, maana nilimkutanisha naye kwenye simu, bwana huyu rafiki yangu. Kwa hiyo akampigia simu kamwagiza. Ile imetoka Dubai. Huyo mtu anasema ile ile, aangalie mara mbili mbili, atazame vizuri. Inawezekana zimefanana, lakini sio ile.
So ile kwamba ile kanzu ni mpya.
Sio ile. Ile mpya imetoka Dubai, yeye ndo katoka kwenye karatasi ndo kavaa bismillah.
Bismillah ikavaa kwa ajili ya kuja
Ndo kavaa yeye kwa ajili ya kuja kupiga goti pale, akishapiga goti kwa wazazi wangu. Kupiga goti na kuna raha yake.
kuna raha yake. Ah bwana, ndio ina raha yake bwana. Na ukiolewa unazidi kunawiri. Nakuona unanawiri.
Yaani mume wangu ananipa furaha, hana mamilioni ya hela lakini napata furaha na amani. Basi natafuta furaha tu mimi.
Sawa sawa.
Natafuta ni furaha tu na amani basi.
Na Doto ulimuona?
Sijawahi kumuona Doto.
Kapostiwa na Maimanga.
Bwana wewe, mimi simjui Doto. Kwa hiyo hata nikimuona pale naona kama kawaida tu.
Kapostiwa na tumeambiwa kwamba yule ndo mke mwenzio, na ukiacha tu mke mwenzio anajifungia ndani analia kila siku baada ya kusikia mume kaoa mke wa pili bila ya taarifa yake.
Manzari mume wangu hajaniambia simjui.
Okay.
Ila akinitamkia kama mkoa wawili, labda pengine aliogopa kuniambia. Akiniambia mkoa wawili basi yeye nitafanyaje?
Huwezi kukataa. Mathna imewekwa, mathna imewekwa bwana.
Ishatokea kwa mimi ndio kwa wa kwanza. Ai, mimi sio wa kwanza, wapo watu toka miaka hiyo.
Na ubaya sio ndoa yako ya kwanza, ni ya pili.
Babu mimi mwenyewe mtu mzima najua maisha nafanyaje.
Sasa nakuaminia.
Ala.
Uko tayari kwa hiyo kuambiwa kwamba ukiambiwa yule ni mke mwenzio hakutakuwa na shida yoyote.
Nitamwangalia mtu mwenyewe kwanza ikoje. Umenielewa? Kama iko sawa na tatizo sawa.
Sawa sawa.
Ila mimi swala ukiweza silipendagi. Kwa hiyo itabidi nipate muda kidogo kufikiria, mzangu siliwezi.
Sasa kama ndio umeshaambiwa mko wawili inakuwaje?
Silipendi, nitafanyaje sana hivyo hivyo ngumu kumeza. Yaani hapo patakapokuwa natajua maamuzi atakapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo patakapokuwa siku nitategemea nimeamka vipi. Nitajua maamuzi ya kufanya.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi hajaniambia hilo swala.
sawa sawa. Si tuseme
Swala la mke mwenza hulijui kabisa. Silijui kweli.
ni dhambi kwa Mungu kukataa na unafunga.
Mimi nakwambia kweli silijui. Yaani nikija nafunga kweli.
Silijui, nikilijua mbona mimi nasema wewe unajua mimi nafuta kitu. Wewe mwenyewe alielewa.
Haufichi.
Silijui, nimelisikia hivyo kwenye tetesi, tunakuja kulichunguza sasa.
Ah, kuna wewe umesikia tetesi hivi hivi mitandaoni.
Kwa mimi niko kwenye kuchunguza, nikipata ukweli ndugu zangu nitalizungumza.
Yeah, okay. Sawa, si tuseme asante sana.
Nashukuru.
Tuhamie hapa kwa.